Changamoto ya usafiri katika eneo la Torosei Magharibi huko Kajiado imesababisha wakazi wengi kuhangaika wakitafuta huduma za matibabu, baadhi ya wanawake wajawazito wakilazimika kujifungulia njiani wakati wakielekea hospitalini huku wengine wakisalia nyumbani.
Tulimkuta Martha Kilonga akiwa kwenye foleni akisubiri kuhudumiwa kwenye kambi hii ya matibabu iliyoandaliwa na kanisa moja kutoka Marekani kwa ushirikiano na madaktari wa humu nchini. Angalau leo mama huyu atapata huduma za afya karibu naye, ila wiki 2 zilizopita alitatizika sana wakati akipata mtoto.
Ilikuwa Alhamisi tarehe 1, kasikia tumbo usiku, kajaribu kuita pikipiki, pikipiki ikachelewa, nikaenda miguu, nikaenda nikajifungua hapo hapo njiani. Unashindwa utaenda na nini, na barabara tena ni mbaya, ama ukiita pikipiki labda pikipiki wameenda mahali zingine.
Martha ni moja kati ya wakazi wengi wa eneo la Torosei, kaunti ya Kajiado, ambao wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu wakitafuta huduma za matibabu.
Wengi wanasalia nyumbani, wana bleed, wanakosa usaidizi nyumbani.
Matibabu yao wanapata huko mbali, sababu wanaenda huko referral, huko Kajiado Referral Hospital, na hapa Torosei hakuna hospitali kama hiyo, so hawapati matibabu kamili.
Unabeba na pikipiki, anaingia hapo katikati, mtu mwingine anashikilia hapo nyuma. So huenda kama huwa tunalipisha mtu mmoja 2500, watu wawili tunalipisha 5000 ndio tuweze kufikisha pale hospitalini either Bisil ama Kajiado.
Wakazi 250 walinufaika na matibabu hayo, huku zaidi ya 200 wakikosa kupata nafasi ya kuhudumiwa. Madaktari wanasema magonjwa yamekuwa sugu kutokana na hali ya wakazi kukosa kutafuta matibabu mapema.
We can't even meet all the needs that are here. We could be here for a week and not meet all the needs that are here medically for the people. There's things that they need to go to a clinic or to a hospital to address, and we try to recommend them to get there, but it's just difficult. The roads are difficult, the travel's difficult, and the cost is expensive.
Many situations where if they had had access to medical care several months or even years ago, it could have been treated or prevented, conditions could have been diagnosed. But now we see that many people are in a difficult situation.
So we are trying as much as we can to reach out to the community to have preventive care, as we know that prevention is much better than trying to handle the advanced or trying to cure the advanced conditions.
Kambi hiyo ya siku 4 itaendelea katika maeneo ya Ilmarba, Ingito na Ng'atatek huko Kajiado ya Kati. Angalau kambi hii ya matibabu imetoa afueni kwa wakazi wa eneo hili ambao wamepokea matibabu ya magonjwa mbalimbali. Hata hivyo, changamoto ya kupata huduma za matibabu katika eneo hili bado ingalipo. Robert Masai, runinga ya Citizen, Torosei, Kajiado Magharibi.